Kidogo hao wamama kidogo mnyamaze.
CS Aden Duale ameweza kupatana na siku kubwa palivo Mombasa today. Aliweza kutravel all the way from Nairobi hadi Mombasa kwenda kutusi Aisha Jumwa after Aisha Jumwa kuexit UDA na kujoin Wiper Party. Inaonekana ya kwamba William Ruto aliweza kukasirika sana after Aisha Jumwa kutoka UDA, akaweza kutuma CS Aden Duale kujifikisha palivo Mombasa na kushambulia Aisha Jumwa. Aden Duale anasema ya kwamba ati Aisha Jumwa hajasoma, ni Aden Duale alikuwa anamsaidia palivo katika parliament. And my great fans, nataka usikize hii clip ya Aden Duale uniambia ya kwamba ama anaongea vizuri ama huku si kukosa heshima. Kenyans wanasema ya kwamba Aden Duale ameweza kukosa heshima kabisa. Mzee mzima hafai kuweza kuongea hivi kwa Aisha Jumwa. As always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Thank you for your support. Enjoy the video.
Na msitishwe na ule dada wenu. Niliona dada yenu mmoja amepotea njia. Ule mama mimi ndio nimekaa naye cabinet. Mahali alikuwa anakaa, mimi nilikuwa jirani yake katika ile cabinet. Sasa Hassan Ali Joho na Mvurya ndio huko tuko jirani. Unaona cabinet inapangwa viti hivi. Ule alikuwa katika cabinet, hata kusoma cabinet paper ilikuwa ni shida. Mimi ndio nilikuwa namsaidia kumsoma. I used to help her to read the cabinet paper for her. Na anashinda kuexplain, mimi ndio namsaidia. Nilikuwa naona aibu sana, mama jirani wako chairman rais akisema sema hiyo cabinet paper anashindwa. Sasa wewe unaona kuungana na Kalonzo. Kalonzo alikuwa vice president, mimi ni Hassan Joho tulimpata huko bunge. Kidogo hao wamama kidogo mnyamaze. Ule mama amevaa kofia B akae kiche. Ule mama amevaa kofia B.
Haya, mkae chini.
Ule mama kaa chini tusikize tafadhali.
As you have heard, my fellow Kenyans, huyo ni CS Aden Duale palivo Mombasa. Hii imeweza kujitokeza after Aisha Jumwa kuexit UDA. Inaonekana ya kwamba this Ruto's government imeweza kukasirika sana na Aisha Jumwa because for now Mombasa imeweza kutoka UDA. William Ruto alikuwa anadhani ya kwamba Coast Region itaendelea kumsupport, but vile maneno ilivyo, Coast Region ishajitoa kwa William Ruto. For now as we are talking, Aisha Jumwa ako Wiper Party and Kalonzo anasuggest akuwe her deputy, yani akuwe ni deputy party leader wa chama cha Wiper Party, but those are bado kusema tu, bado haijaidhinishwa kabisa. And my great fans, pale hivyo Mombasa tunajuanga ya kwamba inakuanga stronghold ya ODM, but for now Wiper Party inaonekana ya kwamba soon itakuja ku take over Mombasa because tukiangalia palivo katika Mohamed Ali, Mohamed Ali for now ni yeye anatingiza Mombasa akiwa na chama cha Wiper, and Wiper inaonekana ya kwamba inasema Mombasa. Now my great fans, ODM ndo ilikuwa inasema palivo Mombasa kama tu tunavyojua in politics, but for now ODM is dead. Na recently kuna clip ilikuwa bado imeweza kuonyeshanwa ya ODM broad based wakiwa headquartered pale hivyo Mombasa, na vile mambo inavyoonekana Mombasa residents wanasema ya kwamba wao walikuwa tu wana support baba, but maneno ya kuambia ya kwamba waweze kusupport William Ruto hiyo hawataki. Mombasa wanasema ya kwamba wao wako ndani ya Edwin Sifuna, akina James Orengo. And my great fans, mnakumbuka Aisha Jumwa after kuexit UDA, James Orengo aliweza kumtembelea pale hivyo, wakaweza kuongea And Aisha Jumwa hakuweza kujoin Linda Mwananchi, my great fans. And this Linda Mwananchi mjue ya kwamba ndo inafaa iwe ikizoza side za Mombasa because ni chama cha ODM. Aisha Jumwa aliweza kujoin Wiper Party. For one, Aisha Jumwa mjue ya kwamba bado hawana matamshi mazuri na this leader ambaye ni Edwin Sifuna. Washai kosana katika parivo kwa mazishi, wakati Edwin Sifuna alikuwa anajaribu kutetea chama cha ODM. Hiyo wakati Aisha Jumwa alikuwa anasupport William Ruto vibaya sana, na akaweza kukataza Edwin Sifuna aweze kuongea. Now, after kuona vile William Ruto ameweza kumtesa, unaona ya kwamba hawezi kuja ati aingie kwa Sifuna tena. So Edwin Sifuna hiyo wakati alimwambia ya kwamba haina shida, mimi sina shida na wewe. And my great fans, vile mambo ilivyo for now, Coast Region inaonekana hii imeenda. For now, William Ruto labda aweze kupata kura palipo side za Kalenjin. And huyu CS Aden Duale, my great fans, sijui shida yake iko wapi. Kichwa yake inaonekana ni kama hajui kufikiria vizuri. Recently tu majuzi aliweza kuita jamii ya Wakikuyu mafisi. Now umeweza kuona ameattack Aisha Jumwa. This is lack of respect, my fellow Kenyans. He is an old person and my great fans, hii sivyo vile Kenya politics inakuanga ikipigwa ya ku-attack someone ama kum-expose. Mjue ya kwamba for one, hiyo expose anasema about Aisha Jumwa, ujue hii ni kitu walikuwa wamepanga wakasema waweke in secret kama ni ukweli. And now amekuja kutomboa siri zao. And my great fans, we are expecting Aisha Jumwa to fire back to CS Aden Duale because CS Aden Duale tunajua hakuwa anaonyesha Aisha Jumwa bure. So my great fans, thank you so much for watching my channel. I will keep updating you what will be happening on Kenyan's politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.
Nyinyi watu wa Mombasa, we must make sure whatever it takes, we register as voters. We inshallah we register as, and on the day of the voting we come out in large number, and we must elect William Ruto kwa sababu tunataka usawa katika hii nchi yetu. Kwa miaka mingi, certain regions, certain communities in our country, they were denied development which was their right. Walikatazwa barabara, wakakatazwa maji, walikatazwa ID card, wakaitwa nyinyi ni wachache. Mwaka huu ujao, kura hii ya 10th of August, tutakutana ana kwa ana, tuone nani ako na watu. Wamama wa Mombasa mnasemaje? Mimi nataka rais asikie two term ya hapa wamama wa Mama Zamzam. Harambee, nikisema mnasema two term. Harambee! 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 William Ruto! William Ruto!